Mtazamaji, kama nilivyokuwa nimeahidi kwenye Mwenge wa Kaunti leo tutakuwa tunazungumzia masuala yanayofungamana na uchukuzi katika sekta ya umma, hususan uchukuzi wa bodaboda na uchukuzi wa matatu, nidhamu na masuala mengine ya sheria na kadhalika. Hapa studioni tumebahatika kuwa na wageni wafuatao. Nianze na Mheshimiwa Sam Kago aliyeko nyuma kabisa kwa juu, ni mheshimiwa mwakilishi wodi katika eneo la Mwiki, kaunti ya Nairobi. Amekuwa nasi mara kwa mara. Karibu sana katika studio zetu tena. Vile vile tuko naye pembeni kando yake Bwana Ivan Somba ambaye ni mkurugenzi LA Trans Limited. Matatu za hiyo ruti zinakuanga na kasheshe sana. Leo atatuambia kwa sababu gani na ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanyika. Karibu sana katika studio zetu. Pia tuko naye Bwana Kennedy Odhiambo, mwenyekiti shirika linalofahamika kama ROG. Karibu sana. Nahusika na uchukuzi wa matatu kama sikukosea.
Yes.
Alafu hapa mbele tuko naye Bwana Amatete Andrea ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda. Karibu sana katika studio zetu. Na pia tuko naye Lawrence Juma ambaye ni mwenyekiti wa muungano unaowaleta pamoja wana bodaboda. Si kitambo sana, tarehe 14 mwezi Disemba, Mheshimiwa Boni Khalwale, seneta wa kaunti ya Kakamega, aliwasilisha mswada ambao uliweza kupitishwa tarehe hiyo baada ya kuzungumziwa na kujadiliwa. Ni masharti mengi ambayo amependekeza kwenye mswada huo ambao uliidhinishwa na kupitishwa, na hatimaye mswada huo sasa umefika katika bunge la kitaifa, lakini ni mswada ambao umeleta cheche za maneno. Sasa inahitaji kwamba kila bodaboda ni sharti asajiliwe kabla ya kupata leseni. Hakuna leseni ikiwa bodaboda hajapata mafunzo. Kwa hivyo sheria inasema kwamba lazima apate mafunzo aidha ya kuendesha pikipiki na mafunzo mengine ya kisheria. Lazima bodaboda afanye kozi kuhusu uendeshaji na vile vile sheria za trafiki. Hilo ni la tatu. Alafu kuna sheria nyingine ya nne ni kwamba leseni itakabidhiwa tu bodaboda aliyehitimu peke yake. Hakuna kuwazima pikipiki kwa mwendeshaji asiyehitimu. Kwa hivyo mwendeshaji bodaboda mmoja aliyehitimu hawezi kuruhusiwa kumazima mwenzake ambaye pengine hajapata leseni, kwa sababu ni tabia ambayo inaendelea haswa katika sehemu za mashinani. Sita ni kwamba bodaboda anayetumia njia ya wanaotembea, hususan njia ambazo zimetengwa kwa watu wanaopita kwa miguu, atatozwa faini ya shilingi 20,000 kwa makosa hayo. Saba ni kwamba bodaboda atakayepatikana akinyanyasa watu atatozwa faini ya shilingi 100,000. Hii inatokana na mara nyingi wakati wanapopata shida au kugongwa na gari wanajikusanya makundi mengi halafu kuleta zahma pale. Kwa hivyo hiyo itakuwa na faini ya shilingi 100,000. Bodaboda anayekodishwa kwa masuala ya uhalifu pia ataadhibiwa. Sheria pia inaeleza mwongozo utakaofuata. Tisa ni kwamba lazima bodaboda awe sasa na kofia, ama kwa kimombo tunasema helmet mbili, yake na ya abiria. Ni sheria ambayo imekuwa hapo awali ikitimizwa wakati wa marehemu Mheshimiwa Michuki, lakini ni kidogo ilikuja ikalegezwa. Nne, niwe radhi, 10 ni marufuku kubeba abiria zaidi ya mmoja, ila tu kwa ikiwa kuna mtoto anabebwa akiwa chini ya umri wa miaka 13. Katika sheria 11 hakuna kubeba mzigo wenye zaidi ya kilo 50, na hatimaye iwapo bodaboda anapita gari sharti atumie upande wa kulia. Kuna mazoea ya kupita katikati au kupita pembeni. Haya, 13 ni hatia kubeba mzigo ambao ni mrefu. Urefu wake ni mrefu zaidi kushinda urefu wa pikipiki. Watatueleza. Na 14, bodi ya uchukuzi na usalama kubuniwa katika kila kaunti. Ni masharti mengi, na nafikiri safari nzuri kuanzia kwa Bwana Amatete Andrea ambaye ni mwendeshaji bodaboda. Sheria gani pale inakuchukiza zaidi? Maanake nimesikia katika mitandao mwenyekiti wenu katika muungano unaoleta bodaboda, nafikiri Kevin Mubadi pamoja na mashirika mengine ambayo yako chini, mumezua tetesi kubwa sana. Sheria gani pale inawakandamiza?
Kuna sheria hiyo anasema ya kwamba mwendeshaji bodaboda ambaye ni mhalifu.
Naam.
Mhalifu huyo ni mwizi, si mtu wa mwendeshaji wa pikipiki. Huyo ni bodaboda. So akipatikana anafanya uhalifu na kuna pikipiki, huyo ni mhalifu, huyo ni mwizi. Sisi watu wa bodaboda tuko tofauti. So hiyo sheria kama hiyo haifai kukua hapo shauri, tunazungumzia maneno ya pikipiki.
Naam. Lakini pengine ni sheria muhimu ambayo inakulazimu wewe pia sasa kuwajibika, kwa sababu yule unayembeba sio tu kumbeba kwa sababu unataka hela yake, lazima umuulize unatoka wapi, unakwenda wapi, pengine hata inazidi nionyeshe kitambulisho nijue ni Mkenya wa aina gani.
Kuna usalama kama hiyo, lakini inakuwa ngumu. Shauri ndio huyo mtu akukuja kukute kwa stage, kuna wale polisi amepita.
na kuna mahali ametoka. Secondly, sisi hatuna ruhusa ya kufanya kazi kama hiyo. Wewe ukikuja kitu tunaweza elewana tu ni bei na mahali unaenda, lakini nianze kuuliza umebeba nini, hiyo si kazi yangu.
Nimeona mmezua tetesi Lawrence kuhusiana na masuala ya mizigo kilo 50. Kwa nini mnataka kubeba kilo ngapi?
Kusema ukweli Bwana Nimrod, kilo 50 ni sawa na kusema nimebeba mtoto wa miaka 20 50 ama gunia moja ya simiti.
Ama gunia moja? Nyinyi mnataka kubeba sofa set nzima, kitanda.
Umepeana mfano wa sofa set, manake mimi labda sina uwezo wa kununua kulipa nauli ya mkokoteni, lakini na chombo changu ambacho naweza tumia kufanya nini? Kubeba mzigo wangu. Ina maana sitaweza kubeba hiyo sofa set, maana inazidi kilo 50, ama ile mzigo yenye niko kama kitanda labda iko zaidi ama urefu wa pikipiki. Hapo lazima tumeona kuna shida. Alafu cha pili, ile tetesi tunazua sana ni kwamba zile sheria zenye anatuambia analeta tayari zipo katika portal ya NTSA.
Naam.
Kuna labda fiche fulani, neno ficha ambalo wanalificha hawaleti hadharani, maana hakuna kitu chenye kiko pale hatujakiona katika NTSA. If at all is all about driving license. Sisi katika uendeshaji boda boda lazima ukuwe na driving license ambayo na insurance na helmet. Hizo ni vitu zenye zimekuwa kutoka mwanzo, si jambo geni. Mbona leo likuja tena liambiwa ni sheria na tayari already katika portal ya NTSA lipo na linatumika. So tukaona labda kuna njia fulani wanataka kutuangamiza kwa njia ambayo haieleweki.
Nataka kuwaleta ndugu zetu katika mjadala huu pia tuone kama kuna matatizo kati yenu bodaboda na watu wa matatu, lakini kuna hili swala la upande wa kupitia. Sasa ile una overtake kwamba sasa ni sheria lazima upitie upande wa kulia. Sasa tueleze barabara tunavyojua haswa mijini ni barabara ambazo ziko na msongamano mkubwa. Saa nyingine upande wa kushoto kuna nafasi ya watu wa kupita njia. Mmeambiwa sasa hivi ni hatia kupitia upande ambapo wapita njia wanapita kwa sababu kuna faini ya shilingi 20,000. Hapa kulia mnapita vipi?
Kupita kama kawaida, unajua awali kumekuwa na mvurugano kati ya boda boda na waendeshaji magari. Ukweli ni kwamba ni hatia kupita mkono wa kushoto, lakini shida ni ile unaona hata hiyo ya kulia kale kana nafasi kadogo penye najua naweza penya. Maanake wewe wa gari umepewa ile laini, unless kuna ile laini ya don't overtake. Kwangu hiyo mwanya kidogo ule ambao nimetoshea ni ruhusu nitumie huo mwanya, maanake sikuguzi, nimepata ni nafasi. Makosa ni kuguza, hiyo ndio najua ni makosa katika sheria.
Haya, wacha nije kwako Evans. Je, mmekuwa na changamoto zozote na wana bodaboda? Ama changamoto zenu huwa ni tu zinahusisha wenye magari na wale ambao pengine wanaona usumbufu kwa sababu ya magari ya uchukuzi?
Upande wetu hatuna shinda Nimrod na watu wa bodaboda, isipokuwa hiyo laini upande wa kulia wa kushoto, hiyo tu, na kupiga ile wrong side. Kwa sababu unapata unaingia hivi nao wanakuja hivi, ana vitu kama hizo.
Ama anapiga U-turn.
So ni vitu zao za kurekebisha na ni vitu wanaweza rekebisha, na kama wameenda driving school kweli ni hatia, because huwezi ona mtu wa matatu hata akipiga ni yule mmoja mmoja kwa siku unaweza pata moja, lakini kwa ni tabia, yani ni routine. So hiyo inafaa ikome, wa overtake from right, because mtu yoyote yule driver yoyote ako kwa barabara anajua overtaking ni inapitwa kwa mkono wa kulia. Lakini hawa wako huku, wako huku, hapo tu ndio kuna shida tu, na ni kubwa si kidogo, because unaendanga za ile unafikiria mambo wewe hata umstuki unastukia ndio huyu huku, because sana sana tuna expect mtu apite pande hii. So ni vizuri because kumekuwa na hiyo confusion kwa barabara, na si kwetu tu, na we mwendeshaji yoyote mpaka wewe kwa barabara.
Na kwa sababu tunachanganya mada, wacha nizungumzie swala la matatu. Kero si hii ya bodaboda peke yake katika masuala ya uchukuzi. Tumeona katika siku si kitambo sana kwamba kuna matatizo kati ya wanaoendesha matatu, wanaoendesha manyanga na wenye magari. Saa nyingine ni hali ya kuhatarisha. Najua mmehusika hivi karibuni tu katika baadhi ya manyanga ambazo zimeweza kukamatwa na kadhalika. Kitu gani ambacho ni cha msingi katika kuheshimu trafiki? Kwa sababu kuna ule ustaarabu mnataka kuweka, kuwaonyesha kwamba tuna matatu nzuri zinapendeza, lakini si matatu za kutembea polepole. Sasa kwanza mnataka kwenda mwendo wa kasi, pili mnataka kuzidisha idadi ya abiria mnawabeba, tatu kuendesha magari kwa njia ambayo ni hatari. Kwa nini inatokea namna hiyo?
Mambo kama hiyo inatokea Nimrod kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa dereva fulani. Dereva mmoja aliye na hiyo gari afuatwe na wa pili aliye na tabia kama hiyo, Alafu hiyo tabia inabebeshwa dereva yoyote ya matatu. Ni vibaya sana because wakati tumeingia upande wa idara hii yetu ya matatu, ni vizuri ubebe mtu individual. Hata kwa watu na bodaboda kuna watu ambao wako na nidhamu sana, si wote. Tunasema watu fulani ambao kisheria wanavaa washughulikiwe kisheria. Wana habari, kuna wengine wako hivi hivi, lakini si wote.
Naam. Si wote.
Katika any institution kuna watu fulani, je, wanafaa kutritiwa kila mtu sasa ikuwe kila mtu ni mbaya? Rahasha. Watu wa matatu wazuri sana kabisa.
Hapo sawa. Hapo sawa, umeeleza vizuri. Nataka nifahamu kiini, fikra za dereva anaendesha vile. Kwanza amehitimu, pili anajali maslahi ya wengine ama hajali?
Wacha niingie upande wa Manyanga. Wa Manyanga kuna kitu inaitwa kujionyesha. Si anjaenda shule, si ati anjui. Lakini unapata upande wa Manyanga hapa kwa gari fulani kuna watu wanataka kutisha hapa. You see, huwezi enda kwa barabara kutisha. Unafaa uende kwa barabara ufanye kazi yako ulioenda shule ukaisomea. Because hakuna dereva hajaingia driving school.
Driving, yeah.
Na driving school sheria ziko kwa meza. Unazikuta pale na unaenda driving school unapita. Kipi kinabadilika wakati umechukua manyanga? Unabadilika. Unapata sasa dereva wa Wangora, hizi gari mzee za katikati sasa. Tunaziita Wangora kule. Anaendesha gari vizuri. Lakini ukishampa hiyo manyanga, kuna roho inakuwa hapo.
Anakuwa tofauti.
Anakuwa tofauti.
Na wacha nimsikize mheshimiwa. Mheshimiwa, tumekuwa nawe katika kikao hiki, tumezungumzia sekta ya matatu na kadhalika. Najua tutataka tuzungumzie pia mambo ya decongestion. Hiyo limekuwa tatizo kubwa hasa katika miji mikuu kama Nairobi na kadhalika. Lakini tunapozungumza na mwenzetu Bwana Evans, kuna madereva ambao ukosefu wa nidhamu sio tu kwamba unatoka kwake, lakini nahisi kwamba kuna shinikizo fulani. Aidha ni shinikizo linatoka kwenye matatu, mwenye mmiliki wa matatu, kwa sababu mwanzo ameirembesha vizuri. Hataki tu itembee njia kama inajikokota, anataka ione kwenye mtandao imefanya jambo fulani imsifu. Sasa ndio nataka nijue kuna shinikizo fulani, manake kuna vituko ambavyo huwa saa nyingine tunaona weekend matatu zimeingia jijini, zimebeba abiria wengi, pengine wanakwenda kushabikia mchezo wa kandanda na kadhalika. Sijui kwa nini kuna utofauti kwamba fikra pale zinaondoka ama namna gani. Je, ni shinikizo kutoka kwa wale wanaomiliki kwamba fanyeni hivi, vituko virekodiwe, watu watatusifu kwenye mitandao?
Okay, asante sana Nimrod.
Naam.
Hakuna mtu atanunua matatu manyanga atumie hela mingi kuisuka alafu aende ambie dereva aende afanye vituko kwa barabara. So hiyo shinikizo inakuanga kutoka kwa hii mtandao wa kijamii, because ukienda kuna zile groups kwa mitandao ya kijamii ambao wanachochea dereva, chochezi, hii gari hii yako si kali, ni kali, ni nini. So wakizipata kwenye hizo road trips, ndio unapata dereva anataka kuonesha hawa mashabiki, hawa watu wamekomboa gari yake ati yeye ni noma. But sasa unakuja unaona shida sasa ya hiyo ni makosa kubwa sana. Gari ambayo inaenda ikirukiwa juu kando, hiyo ni makosa kubwa sana. Na lakini sasa makosa inakujaga sasa kwa kuadhibu. Badala wakuja washike hiyo hiyo gari, huyo dereva, huyo conductor, wanakuja sasa wanafanya kitu tunaitanga blanket. Dereva ambaye alibaki Nairobi ama mwenye ule gari, kama mimi kwa mfano pia mimi niko kwenye hiyo biashara. Mimi huwa mimi ni mtu wa manyanga. Huwa sikubali gari za kwangu ama za sako yetu ziende hizo road trips. Lakini mimi niko Nairobi ama Chomba ama chairman wa Roji pale gari zake haziendi, anastukia Monday gari zinakuja kushikwa.
Ameiona kwenye mtandao.
Na inashikwa. Badala sasa polisi na NTSA wakuja waseme ni ile matatu inaitwa Nimrod ndio ilifanya hiyo maneno, washike na waadhibu dereva, waadhibu makanga, na hiyo kitu itaisha. Lakini ukikuja unafanya hiyo yote hivyo haitasaidia.
Lakini mheshimiwa, pale unapokaa kama mwakilishi wodi, kuna sheria za kaunti, kuna bylaws ambazo ni za traffic na hazihitaji kufanyiwa msasa mara kwa mara, zinahitaji tu kuthibitishwa. Sasa swali la kujiuliza ni nani wa kuhakikisha kwamba sheria zile zinafuatiliwa kwa makini, kwa sababu ni mtandao ambao pia unahusisha maafisa wa usalama. Kuna matatu moja itafanya makosa, haitazuiwa. Kuna matatu nyingine itafanya makosa ama dereva wake atakuwa matatani.
Itaanzia pale kwenye sako ama kwenye company ya matatu ya kusema that hii gari ifai, hii Sisi kwenye sheria yetu hatutaki magari yetu yaende kwenye road trip. Ama itaenda ni sawa, ama itaenda kwenye private, kwa sababu kila mtu anataka hela. Hii ni gari ya biashara. Nayo ikienda, hiyo gari imetoka kwenye mikononi ya sacco, kuna askari na kuna NTSA kwenye hiyo barabara. Wakati wameona kitu kama hiyo imefanyika, ndio wanafaa sasa waingie, washike na wafanye nini? Lakini sasa makosa unaendanga kwa NTSA, wanakuambia ndio utuletee, enda utufanyie. Hiyo si kazi ya sacco, hiyo ni kazi ya polisi na NTSA kuhakikisha hiyo gari ambayo ilionekana ikifanya hizo vitu ikitahadharisha maisha ya abiria na watu wakifanya hizo vitu wanashikwa. So inaanza pale kwa sacco, ikitoka kwa sacco sasa hapo ni jukumu ya serikali ichukulia. Na si lazima tukue tunabadilisha because sheria ziko. Hivyo umesikia wanetu wa bodaboda helmet inakuaga. So ni nini hii, ni helmet gani ingine inakuja? Ni ya dhahabu ama ni helmet aina gani? Ama ni ya chuma ambayo inakuja? Si lazima, ile cha muhimu tu ni kuimplement ile ambazo tuko nazo.
Nitakuja kwako baadaye unieleze iwapo pia kama walinda usalama, kwa sababu najua ni biashara ambayo kila mmoja ana ruhusa ya kuwa ndani na kuitekeleza, lakini je, kuwepo kwa maafisa usalama katika biashara hii kumechangia katika matatizo haya ama namna gani? Kwa sababu tunaona saa nyingine kuna ubaguzi. Lakini nije kwako ndugu yangu Kennedy. Najua umekuwa katika sekta ya matatu kwa muda mrefu. Abiria ana haki gani wakati dereva na makanga wanavunja sheria? Tumeona vituko ambapo bahati mbaya hata wengine wamekufa. Mtu ameingia kwenye gari, ameambiwa nauli ni pesa fulani, akifika sehemu anatakiwa kulipa, anasema umenibadilishia nauli, anatupwa nje ya matatu. Tumeona visa kama hivyo na nafikiri mmeweza kuelewa. Abiria ana haki gani hata wakati dereva anapoendesha gari kwa kasi? Abiria ana haki gani ya kuzuia kitendo kama kile?
Asante sana Bwana Nimrod. Kwanza mimi ningesema kwanza abiria ana haki kwa sababu yeye ndio customer. Yeye ndio kama boss, kwa hiyo yeye ndio anafanya tuko kwa hiyo biashara. So kwamba kama sacco ukiingia kwa gari kuna fare chart ambayo inakuonyesha saa fulani unafaa kulipa pesa ile inafaa. So kama tuseme kama kuna numbers tumeweka hapo kwa fare chart ya kuonyesha kama kuna dhuluma unaweza piga kuripoti kwa ofisi yetu. Na pia abiria ana haki ya kwenda police station ya kuripoti kwa sababu sisi kama sacco tuko na sheria zetu ambazo tunafuata za kuwa hiyo fare chart. Kwa hivyo kuna maximum fare ambaye anafaa alipe. Si ati the conductor atafikiria tu vile atamueleza ati we anambeba amemwambia labda alimwambia kuingia ni 50. Utalipa 50 na akiingia kwa gari anamlipisha 70. Hiyo ni makosa. Haifai iwe hivyo.
No.
Yeah.
Kwa hivyo leo hii abiria akipanda gari ambao pengine liko chini ya sako yako, ana haki ya kumwambia dereva simamisha gari mahali fulani, ama akiona polisi inasimamishwa ama namna gani, ama lazima achukue namba pale atakapoachishwa, achukue namba ya usajili tu, kwa sababu saa nyingine inakuwa kuvurugana ndani ya matatu, hata wengine hupigwa ndani ya matatu.
Yes. Yes.
Naam.
Abiria ana haki ya kusema nisimamishie gari kwa stage. Huwezi sema tu gari isimame mahali popote. Pia hata yeye anajua kuna sheria kwa barabara ambazo pia dereva zile anafuata. Kuna mahali anafaa asimame na kuna mahali hawezi simama. Na kama ameona dereva wetu amekuwa na nidhamu, amekuwa anamuongelesha vile ifai, ako na haki ya kupiga simu kwa sababu tuko na namba ambayo atatupata sisi kama officials wa sacco. Na kuna pia supervisors, akienda kwa stage, kwa terminals zetu, atapata supervisors ambao watamshughulikia. Yes.
Haya, Evans, nije kwako kabla sijarejea tena kwenye hili swala la bodaboda. Inahitaji nini kwa mtu kuingia katika biashara hii ya matatu na kujiunga katika sako? Kwa sababu kuna matatu zingine ambazo utazikuta barabarani, pengine mtu ameisajili jana na leo na anataka kubeba abiria, haijapigwa mkanda wa yellow line ama kitu chochote, na anaanza biashara hiyo. Inahitaji nini kwa dereva kuingia katika biashara ya matatu, au hata kama ni makanga ama kondakta?
Kitu ya kwanza ukuwe na gari. Ukipata gari uende kwa sacco, because sacco ziko mingi, tuko hundreds of them.
Huyu ni kwa mmiliki mwenye matatu. Nataka uzungumzie kwa mmiliki na pia kwa dereva.
Yes, and kwa mmiliki sasa. Matatu umekuwa nayo, unafaa utafute sacco kati ya sacco zile ziko Nairobi ama mahali popote katika nchi yetu ya Kenya. Uende uongee na sacco, kitu ya kwanza. Ya pili, uweke yellow line after umekubaliana na sacco. Uandike majina ya hiyo sacco na zile route zinaenda na hiyo mahali hiyo TLB ya hiyo sacco mahali inaenda. Gari kuwe na sticker inspection, upewe RSL Na hizi barua zote ziko kwa ofisi za SACCO. Kwa serikali imefanya sasa kazi ikuwe rahisi. Hauendi NTSA kuchukua inspection, unaingia kwa ofisi ya SACCO, tumewekewa system kwa ofisi zetu. Kwa hivyo una book inspection kwa ofisi zetu za SACCO, una book RSL kwa ofisi zetu za SACCO, na county government pia wameenda to an extent, wametufaishia, yaani kazi imekuwa rahisi. Wameweka system tuko nazo kwa ofisi zetu. Kwa hivyo ukiingia kwa SACCO unapata booking inspection, unabook hapo, alafu unaenda Likoni ama mahali pengine pale. RSL ni hapo kwa meza yangu kwa ofisi. Na barua zote sasa, huyo ni mwenye gari. Dereva akikuja, kitu ya kwanza amefanya kwa muda gani matatu na alikuwa anafanya wapi? Ile SACCO alikuwa lazima imurelease ndiye akuwe hai.
Kwa hivyo lazima kuwe na cheti cha nidhamu na kadhalika.
Ya, lazima hizo zote akuwe nazo. Lakini sasa siku hizi naona hazitishwi ya nidhamu sasa. Inaenda ikiondolewa because ukienda kwa portal kitambo ilikuanga. Ukienda kukata unasikia inakuitisha, sasa haitishi. Akue mahali alikuwa, akwambie mahali alikuwa, na license lazima ikuwe imehitimu ile miaka, because ukiweka kwa system itakataa kama haijafika. Lakini kama uko na hiyo D1 inakubali. Anapewa sasa cheti tena na SACCO. Hapo kwa SACCO. Barua ile ya NTSA iko kwa ofisi zetu. Tunampa hapo hapo, hata haendi mbali, hapo siku hiyo hiyo. Na kwangu ukiingia nakupatia code of conduct. Unasoma sheria vizuri, utapata sheria ziko hapo. Watu wa bangi hakuna, watu wa miraa hakuna, watu wa pombe hakuna. Mimi nikipata hata abiria amekupatia mgoka tu umeshika na mkono, uniambie ni abiria, unaenda na yeye. Wewe na mgoka na abiria. So ni sheria tumeweka, asome zote zimuingie kwa akili. Assign. Akisign ndio nampa ile cheti. Because hiyo barua ndio nitamfukuza nayo akivunja sheria moja. Yes.
Haya, vizuri hapo. Lawrence, sheria nyingine inasema, hii ya bodaboda inasema kwamba hamna ruhusa ya kubeba mzigo ambao ni mrefu kushinda ile pikipiki.
Lakini kwenye
Hiyo inakuwa na athari gani kwenu?
Kuna athari zake, manake pia pikipiki yetu ni ndogo na unapata ukiendesha guza magari zingine inakuwa rahisi. Hiyo huwa tunakataa, manake hata tukikupea sisi, we also tunawaka kama sacco as well. Na sacco zetu pia NTSA ilitupea hiyo ruhusa kabla tukuandikishe kama mwendeshaji bodaboda. Kwanza lazima ukuje na good conduct, driving license, ukuje na insurance. Most important ni kule unatoka, lazima tukuandikishe. Unaishi wapi, unafanyia wapi, stage yako iko wapi. In case kuna kitu kama makosa imefanyika mahali fulani, sisi tukienda kwa nini yetu tuna scan na tunapata hizo details zote. So mostly hizi mambo za mzigo kubwa huwa tuna advise pia funga kwa kitambaa nyekundu ili mtu mwenye ako nyuma yako ama kando ataelewa kuna kitu mahali fulani ambazo itakuzuia kufanya accident.
Lakini si mara moja, mara nyingi sana tumeweza kuona barabarani. Kama sasa hivi Seneta Khalwale amependekeza kwamba usiwe na mzigo mrefu zaidi ya pikipiki. Kuna wengine ambao hubeba vifaa vya kujengea, kuna waya, kuna vyuma na kadhalika, vingine hata vinaning'inia, vinachora barabara. Sasa hii sheria itathibiti masuala kama hayo ama namna gani?
Sisi hii sheria kwanza, cha kwanza tumeipinga. Ni vizuri hata seneta mwenyewe amesema anaenda kuitoa bungeni. Amekubali, ameitikia kilio chetu, manake vile nimesema kutoka mwanzo, hapa kuna kitu ficha ambacho tunataka kufanya nini?
Kuletea
Kuletewa ambaye hatuelewi. Manake hizi vitu zenye wanatuambia wanataka kuleta leo si mambo geni kwetu. Hizo sheria zote ziko kwa portal NTSA. Wasituambia kwamba kuna kitu kigeni chenye hatufahamu. Sisi ule mtu mtukutu achukuliwe sheria vile ilivyo na kulingana na sheria yenye iko saizi ya NTSA. Wasituambia kwamba kuna ingine yenye itakuja ambayo ni zaidi yenye iko saizi. Yeah.
Bwana Andrea, saizi ukaingia katika kituo cha polisi utakuta pikipiki nyingi sana zimeshikwa pale. Ina maana kwamba manzo zilihusika katika uhalifu fulani, ama zilihusika katika ajali, ama pikipiki zenyewe hazikuwa na leseni au dereva hakuwa na leseni. Sasa ina maana kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu wanaoendesha pikipiki hapa nchini ambao licha ya sheria kuwepo wamezivunja sheria. Nitakuwa nimesema kweli ama simesema kweli?
Hivyo vile unasema ni ukweli, kulingana na wakati nilianza kuendesha pikipiki, nimeendesha muda mrefu. Na hii inaenda
Je, yako ishawahi kushikwa?
imeshashikwa na ilikuwa ku overtake ama kuruka taa.
Makosa yalikuwa ni gani?
Nimeshashikwa ku overtake na kuruka taa, nikastakiwa na nikalipa fine. Lakini ile kitu iko tunaenda tukiongezeka.
Na hii shida yote inaletwa na ukosefu wa kazi. Shauri ukiangalia saa hii wale watu tunafanya nao wote ni watoto ambao wamesoma mpaka form 4 na makaratasi. Lakini sasa hakuna kazi, na hakuna kazi rahisi kama kuendesha pikipiki. Ukijua ni kazi rahisi, shauri ukipata pikipiki uweke mafuta utaingia kazi na jioni utarudi na pesa. Sasa shida ni kwamba hii pikipiki iko na sheria zake, na hii kazi ya pikipiki iko na nidhamu yake, na hii kazi ya pikipiki imefaa kwanza ujielewe we mwenyewe. Shauri hii pikipiki bodi ni wewe. Kitu ya pili ni kitu inatumia miguu miwili, wewe inatumia balancing yako. Ya pili imefaa ujue sheria za barabara. Ya tatu ujue junction na akili yako ikue kwa barabara. Unakuta kwamba huyu kijana amepata pikipiki ndio anajua kuendesha huko mahali hakuna magari mingi. Anakuja na mtu anafika mahali kuna magari mingi, inakuwa changamoto kwake, hajazoea. Yeye alikuwa anaendesha pikipiki mahali hakuna. So unakuta huyu mtu anayumba yumba, akifika katikati ya magari hiyo uoga inamuingia. Na huyu amebeba pia na sense, huyu mtu ni kama hayuko.
Hayuko makini.
Sasa wanakuwa watu wawili wako kwa pikipiki, lakini wote ni waoga. So unakuta kila mtu anajaribu kuangalia usalama wake. Huyu akiangalia huyu, huyu anaangalia huku, huyu anaangalia huku, huyu anaangalia huku. Na pikipiki iko na miguu miwili. So katika hiyo hali ya kuyumba yumba ndio unaonanga accident inatokezea. Shauri hii barabara zetu za Nairobi vile zimetengenezwa, magari moja zinateremka, zingine zinaenda hivi kama si highway. So ile nafasi inabakianga ni katikati ama huko kwa pavement nje. So mambo ni mawili, either upite katikati ama upite pande ile ingine, lakini ukuwe careful.
Nataka ukamilishe swali langu la mwisho alafu niende kwa Mheshimiwa Kago. Kwa sasa hivi kuingia mjini pia ni tatizo. Nimeona kuna sehemu ambazo mnajikusanya lakini sio sehemu zote ambazo mnaziruhusiwa. Kitu gani ambacho kilitoa mwongozo huo kwamba hamwezi kuingia katika sehemu yoyote katikati mwa jiji, iwe jiji la Nairobi au hata miji mingine?
Ni kwa ajili ya usalama. Shauri kuna sehemu ambayo kuna ofisi ambazo hazitaki kelele. So ndio shauri tunaambiwa pande hii tusiingie, lakini kuna sehemu tumeruhusiwa kama watu wa town.
Naam.
Kuna sehemu tumeruhusiwa kunaweza simama, ama kama nitapatikana kwa hiyo pande yenye imekataa ni kudrop mtu na kurudi, maana wale wanafanya kazi huko ni watu wanatumia pia pikipiki.
Naam.
But kupaki hapo si vizuri kulingana na usalama wa hiyo area.
Naam. Mheshimiwa Kago, kwa kifupi tunajua tutazungumza mengi zaidi baada ya muda mfupi, lakini tueleze mtazamo wako kuhusiana na kudecongest jiji la Nairobi kwa mfano na miji mingine, hasa inapokuja masuala ya pikipiki, inapokuja masuala ya matatu, kwa sababu ni jambo limejaribiwa mara kwa mara, imeshindikana. Kuna sehemu nafikiri kama sikukosea, imetumia mamilioni ya pesa pale karibu na railways kulikuwa na sehemu ambayo ilikuwa itengewe kituo cha matatu kisaidie. Kuna sehemu zingine ambazo nafikiri katika serikali iliyotangulia kulikuwa na sehemu ambazo watu katika Thika Super Highway walikuwa waje wasimamishwe pale wakiabiri kuvuka upande mwingine na kadhalika. Hayo ni masuala yameshindikana na ni masuala ambayo yangekuwa pengine yamesaidia katika kupunguza msongamano wa magari. Kitu gani ambacho kinatatiza? Ni mpangilio ama ni ukosefu wa nia ya kukabiliana na tatizo kama hili?
Asante.
Naam.
Kabla nijibu hiyo swali yako, ningetaka kuongezea kenye ulipomuuliza hiyo.
Naam.
Unajua matatu, yeye alisema kuhusu tu yellow line na matatu. Unajua sheria na
Kuna zingine hazina yellow, kwa mfano Manyanga hazina. Naam.
si manyanga basi yote.
Naam.
Because sheria inasema abiria 25 kwenda chini ndio matatu. Hiyo ndio inafaa ipigwe yellow line. So abiria yenye inabeba 26 ya 26 hiyo haihitaji kupigwa yellow line.
Zaidi ya 20.
So nilikuwa nataka tu niongeze.
Lakini sheria ni zile zile za trafiki.
Ya, sheria ni zile zile tu za traffic. Tofauti tu ni hapo kwenye hiyo yellow line.
Yellow, kwenye yellow line.
So kwenye swali yako, kwanza tunakubali tunafaa kufanya decongestion ya Nairobi. Na njia moja mimi naonanga kwanza ya kufanya decongestion kwanza Nairobi ni ifanywe 24 hours. Because ukisoma pale Mr. Price ama usimame mahali popote pale, unaonanga asubuhi watu wanapanda wote. Jioni watu wanateremka.
Atumia mfano wa Globe pengine.
Yes. Sasa inakuwa ni kama watu wametoka mkutano.
Masaka pale huwa ni tatizo kubwa.
So lazima kwanza tu decongest na pia tujaribu pia kuleta baadhi ya hizi nini services za serikali kwenye mashinani.
Tatizo kubwa lakini Nairobi ni kwamba kwanza hakuna hata sehemu za kuegesha magari. Kweli ama si kweli?
Hakuna.
Haswa mjini.
Sasa ndio nilikuwa nataka kuja hiyo ingine. Tunafaa kama county na serikali kubwa tujenge bus terminus ambazo ni kubwa na mzuri. Na lazima serikali ishirikiane na watu wa matatu na watu wa bodaboda. Shida kubwa ya serikali, ama niseme pande executive, wanaamkanga asubuhi wanasema tunajenga hapa. Kama kwa mfano niyo Green Park. Tulijaribu kueleza kwenye serikali ilipita, walijaribu kueleza hiyo kitu haiwezi. Haiwezi tosha magari, hata wenye imejengwa haiwezi toshea. Hata gari basi kupiga ile kona haiwezi. So ni kitu ambao watu wanafaa wakae chini, because hata watu wa matatu na kila mtu tunakubaliana. Sasa ndio twende pamoja. Nayo serikali ikuwe tayari, isifanye kitu ya ile ya first aid, ifanye kitu ya kumalizia. Kama ni hela watakopa nje ama ni nini, ifanye ile kitu ambayo inafaa.
Na
Na hii shida yote itaisha, decongestion itaisha.
nitakuja kwako maanake maswali ni mengi. Kwa sababu naamini Mheshimiwa Kago, Bwana Evans na Kennedy, mumesafiri, mmebahatika kusafiri nje. Mumeweza kuona uchukuzi vile ulivyo. Kwa mfano, sehemu kama ile Green Park ingekuwa taifa lingine ama viongozi wengine, ile sehemu ingekuwa inatumika kwa utaratibu. Kwa sababu gani? Kuna wale wamejaribu kutumia sehemu za uchukuzi haswa ng'ambo, kwamba matatu zinakwenda na saa na wakati. Kwa hivyo kama ni abiria ataka kuondoka saa fulani aende saa fulani, hata akichelewa na dakika 5 tu anajua afadhali nizubae mahali fulani nikingoja gari fulani ndio niende nikatembee nipate gari. Sasa ndio masuala ambayo nataka muweze kuyaza.
Lakini sasa unafaa uelewe, hatuwezi compare Nairobi na nchi za nje. Kwa sababu mimi nimekuwa Singapore.
Hapo ndio nataka uzuie.
Singapore.
Kwa sababu mbona basi wanasiasa na viongozi wanapokwenda kule, wanapokuja wanatuambia mambo ya Singapore, halafu kuja kutekeleza tuwe kama Singapore inakuwa vigumu.
Kuna zile nidhamu tunafaa kwanza turekebishe. Vitu kama hizo excess, conductor, dereva kuongelesha abiria vibaya. Hizo ni zile vitu basic tunafaa tuhakikishe. Na si peke yake, si kwa matatu, hata kwa abiria kwenye kuvuka zebra crossing. Lakini in terms ya nini, ukienda mahali kama Singapore, population yao ni ndogo kulinganisha na Nairobi. Enda hata Rwanda, watu wanalinganisha mpaka na Rwanda. Population yao ni ndogo.
Ndogo, no.
So na ile terminus ya Green Park ingekuwa Singapore ama Dubai, ingeserve vizuri.
Kabisa.
Lakini sisi kwetu nambari kubwa ya wananchi hawana gari ndogo, wanatumia nini? Matatu. Ukienda Singapore, nini kubwa inatumia gari ndogo.
Mheshimiwa, nimekupata. Wacha nikuzuie hapo ndio turudi baadaye tuzungumze.
Yes.
Maana vile unavyonipa ukariri ni kwamba pengine hakuna suluhisho. Suluhisho lipo, sio?
Suluhisho iko. Suluhisho ipo.
Haya, tutarejea hapo tutafute suluhisho. Mtazamaji, tunazungumzia masuala ya bodaboda, uchukuzi, masuala ya nidhamu, sheria na kadhalika, na vile vile sekta ya matatu hapa nchini. Kama una swali pia unaweza kuuliza, nitawauliza waungwana wetu waweze kuchangia. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.